Bado nipo Buza jamani, bado niko Buza, bado sijaondoka, bado niko hapa naendelea na kipindi chetu cha mjadala. Hapa namkuta baba yangu. Baba, shikamoo.
Marahaba mama, jambo.
Sijambo baba.
Ndiyo.
Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Sijui baba yangu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Hussein Masondole, mkazi wa Buza na miaka 25 toka nihamie Buza.
Baba, kuna kitu nataka tukidiskasi hapa. Kuna baadhi ya watu baba wanaenda misibani kama wanaenda shughulini. Unakuta mtu anaenda msibani kabandika kope, anajiselfie pale msibani, amebandika mikucha, yani ana weaving kichwani, na kama mwanaume basi kwenye masikio kaning'iniza heleni, ana mipete mikono yote. Hivi watu kama babangu unawaonaje?
Kwa kweli hata mimi huwa inanisikitisha sana. Mimi naweza kusema ni ushamba na ulimbukeni kufanya hivyo vitu. Kuzika ni sehemu, ni lazima kwenda mahali kuna msiba, kuna huzuni, lakini sasa imegeuzwa kama ni vitu vya anasa vile. Wengi hasa hawa wasanii, unaona misiba yao wanavyokufa na wanavyofanya, kwa kweli inakuwa haifurahishi. Haileti furaha kabisa, hawaonyeshi huzuni wowote, ni uongo tu kutaka kujionyesha yeye ni nani basi, lakini si sahihi wanavyofanya kwa sasa hivi. Kuzika ni mahali pa huzuni, lazima mnasikitika. Lakini sasa hivi imekwenda kujionyesha mavazi, ukavaa hivi, ukafanya hivi. Mtu aende kuzika mpaka apite kwanza saluni, achane nywele, sijui afanye nini ndio aje kajipamba. Kwa kweli si jambo zuri wala si ustaarabu. Tunaiga mambo mengine hayafai, ni ulimbukeni kwa kweli. Mimi nauita, ndio maoni yangu.
Na kuna baadhi ya watu wengine unakuta baba wewe una mgonjwa nyumbani kwako, unakuta mgonjwa umemtibia, lakini imefika kipindi huna pesa, unasema ngoja niombe msaada kwa ndugu zangu. Unaomba msaada, nakwambia hawana kitu. Basi napotokea yule mgonjwa wako labda ni mwanao au ni mama yako au ni mdogo wako au shangazi yako kafariki, wale wale waliokuwa wanawaomba wao ndio wanasimamia msiba na wanatoa kila kitu wananunua. Watu kama na wewe unawaongeleaje?
Kwa kweli hawa watu hata mimi ameshatokea, nimeshamwambia ndugu yangu mmoja, kama mimi naumwa wewe ushughuliki. Sasa siku nikifa sikuona unaleta hapa gunia la maharage, sitaki. Wako majirani watanizika tu, hakuna tatizo, hakuna maiti iliyoozea ndani, watu wote watazikwa tu.
Ni kweli.
Lakini kujishofu, kuonyesha kwamba wewe ni ndugu yangu hasa, unaleta michele, magunia, wakati naumwa huna habari. Naona sasa umauti umenikuta, ndio unakuja na nani na magunia yako ya mchele, sijui maharage na nini na nini. Kwa kweli mimi ndugu zangu nimeshawaambia, mtu anayetaka kunizika nizike nikiwa hai, manake naumwa. Sasa hivi matibabu ni ghali sana, sio mchezo.
Sana.
Sasa mtu anakuambia nataka naumwa hiki, umekwenda labda Muhimbili, umeambiwa 300,000 400,000, unamwambia mtu bwana, mimi naumwa, anapitia huku anapitia huku, hawatoi mchango mpaka wa kujionyesha, hawasaidii familia kwa kweli. Hii ni jambo kwa kweli halina ustaarabu kwa kweli.
Sawa babangu, asante.
Asante.
Haya, tunaendelea na kipindi chetu, tuendelee mtaa kwa mtaa. Tupo Buza, bado nipo Buza jamani, Buza kwa Lule, bado nipo Buza jamani, niko hapa na washikaji zangu, nimekuta washikaji zangu kibao hapa wametulia nini, hawana habari wala nini. Kaka mambo popoa.
Safi. Mimi niko poa.
Sawa, kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si kakaangu naitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Ramadhani.
Ramadhani, jina la kakaangu. Nashukuru sana kaka Ramadhani.
Wewe si? Naam.
Kuna kitu nataka tukidiskasi hapa mimi na wewe.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanaenda msibani, wanaenda kama vile kufanya maonyesho. Unakuta mtu kaenda msibani, anaenda msibani ana macheni, unakuta mwanaume macheni kaeka heleni masikioni nini, mapete kayaweka kwenye mkono. Kama ni mwanamke kaenda kabandika kope, kucha, anaenda saluni kuweka wivi mijipya, anaenda msibani. Kwa hiyo unaona hiyo tabia ni tabia nzuri?
Hiyo tabia kwa kweli sio nzuri, kwa sababu wewe huwezi kwenda msibani umejikoki kama unaenda kwenye show. Sawa. Na wengi wanaokuwa wanafanya hivyo hawa hawajaenda kuzika, bali wameenda kumsindikiza marehemu. Sijui unanielewa? Iko hivyo.
Kwa hiyo natakiwa mtu akienda msibani aende kama kweli akawa ameenda kuzika.
Ya, kwa sababu wewe ukivaa macheni, ukivaa maeleni, mara nyingi sana tunaonaga hata wakiwa na watu wanazika, mfano labda wao wenye macheni, wenye maeleni hawashughuliki hata na kuchukua labda chepe kupigia mchanga. Wao mara nyingi wanakuwa wanakaa pembeni, kitu ambacho kama mimi nitaona wewe umenifanyia hivyo kwenye msiba wa ndugu yangu au wa mtu wangu wa karibu, hata mimi msibani kwake na imani naweza nisije kabisa, kwa sababu huwezi kuja msibani. Wanaume sisi, mimi mtoto wa Kiislamu naitwa Ramadhani. Wanaume sisi ndio tunaendaga msibani, ndio tunaenda kuzika pia, au vipi? Tunabeba jeneza, tunafika kule tunachimba shimo na tunafikia pia.
Bado niko hapa hapa. Bado nipo tena, niko na mama yangu mwingine na yeye yuko hapa hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi za kazi mzima, sijui wewe.
Salama, mzima? Mi mzima.
Poleni kwa kazi.
Haya, asante. Mama, kuna kitu nataka nikwambie au tudiscuss mimi na wewe. Kuna hawa watu mama, unakuta anaenda msibani, anaenda anabandika kucha, anapaka makeup, anavaa nguo ya ajabu. Yaani hata nguo yake kumwangalia unaweza ukasema anaenda kwenye show, lakini ni mtu ambaye anaenda tena msiba yenyewe muda mwingine wa jirani yake au wa ndugu yake.
Vitu za leo.
Watu kama mama unawaambiaje?
Tabia hiyo kusema kweli sio nzuri, kwa sababu msiba ni kitu cha huzuni. Umeona eh? Sherehe ndio jipambe mpaka, lakini sio msiba. Wakati mwenzio kashaondokewa, wewe ndivyo unapoingia saluni mama, weka kucha, weka kope, sijui sukalasa, sijui fanyaje nini, uende Kariakoo wakachukue kijola, sijui ukachukue sare gani ushoni, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi maoni yangu nasema hivi, tabia hii inakuwa sio nzuri ya kujipamba kwenye msiba. Sawa, unavaa nguo yako ambaye ilikuwa nzuri, lakini sasa sio ndo unajipamba kama ndo unataka kuolewa. Kumbe mtu anaenda katika msiba. Wakati mwingine kashafiwa na mwanawe au na mumewe au na babake. Hivi kama ndo wewe umefiwa na babako na mamako kweli utafanya hivyo? Mwanao ndo kashakufa sasa. Utafanya hivyo? Lakini afanya kwa sababu jirani kafiwa, anakuambia twende Kariakoo tukachukue sare, inakuwa haipendezi. Hata Mungu hapendi.
Watu hawana hofu ya Mungu mama.
Hatuna hofu ya Mungu, lakini Mungu mimi nasema hapendi. Sio tabia nzuri. Mimi kwa maoni yangu nasema tabia hii kusema kweli tuiache, si kwa Mkristo, si kwa Muislamu.
Unakuta wewe una mgonjwa ndani, umepiga simu kwa ndugu zako wote, jamani mwenzenu mimi nauguliwa na mtoto wangu, watu hawana habari. Saa nyingine anatakiwa labda shilingi 20,000 au 40,000 ndio hospitali, lakini mwanao kashafariki mama, wale wale watu wanakuja anatoa 700,000 kwa ajili ya msiba. Watu kama hao unawaongeleaje?
Tabia hiyo kusema kweli inakuwa sio nzuri. Kwa sababu gani? Mtu anapoumwa anataka agombewe, kutibiwa, yani achangiwe ili afanye nini? Apate uhai wake. Kama Mungu mwenyewe kaamua basi ataamua. Mwenyewe kashapanga. Lakini sasa utajikuta mtu anaomba mchango wa kusema fulani yuko Muhimbili au yuko Temeke kwa Mwananyamala, watu wametulia, wanasubiri afe. Mtu anatoa laki, laki mbili. Sasa ile kama tungemuwahi yule mgonjwa ingekuwa ingemsaidia.
Ningemsaidia.
Lakini sasa mtu unasubiri mtu kwanza afe ndio utolewe mchango wa kwenda kuchukua maiti kupeleka kama Mwanza, sijui Moshi, sijui wapi. Lakini kipindi cha ugonjwa mtu katulia. Hii tabia naye nasema vile vile tuiache kusema kweli. Sio nzuri, haipendezi.
Kwa sababu marehemu haoni sasa.
Haoni hata utoe milioni ngapi, mabilioni. Marehemu hapo kumsaidia kitu. Hajui nini kinachoendelea. Kwa hiyo na vile haipendezi kusema kweli. Kwa maoni yangu mie.
Mama, asante sana eh.
Haya, asante na.
Jamani, nadhani nimemsikia na mama naye anasema hii tabia haipendezi. Tumsaidie mtu akiwa mzima, tusisaidie marehemu. Marehemu akiwa mzima ukimsaidia anakwambia asante. Sasa kashakufa atakwambia nani asante?